Twende pwani ya Kenya ambapo wakazi wa Dongokundu eneo la Kisiwani katika wadi ya Dabaso kaunti ya Kilifi wametoa wito kwa serikali ya kaunti kukamilisha kilomita 1 ya daraja inayounganisha kisiwa hicho na bara. Wakazi wapatao 500 wanaoishi katika sehemu hiyo wameathirika na kutokamilishwa kwa daraja hilo lililoanzishwa na serikali ya kaunti, wakisema wanatatizika katika kupata huduma za kila siku pamoja na watoto kwenda shuleni.
Kwa sababu kulikuwa kuna msaada umeanza, kukawekwa magogo ambayo yalikuwa yafungwe iwe daraja ya kupitia, lakini kwa sababu haikukamilika imeleta shida nyingine ya kwamba ukifika hapo mpaka uiname chini, na ukiinama unagusa yale maji ambayo yamejaa. Hasa imekuwa ni changamoto kubwa kwa viongozi. Tunaomba msaada mkapate kutusaidia ili kwamba hii daraja likapate kukamilika, ama hata kama ni kufanya mipango mingine igeuze kabisa. Maanake hii miti imekuwa ni shida hata angalau wakati ule ambao kulikuwa hakuna hii daraja.
Watoto wetu wakienda shule tunawabeba. Tena umebeba chombo huku umebeba mtoto, unampitisha kwa njia waenda kumweka shuleni. Tuna tabu sana si wakina mama, tunateseka. Tukishikwa na tumbo ya uchungu tuko na shida, kwa maana kutembea hatuwezi.
Wakaaji wa huku tunateseka, watoto wetu hata shule hawana, mpaka wavuke maji ndo waende shule. Juzi mimi nilisikia kuhuzunika sana, mtoto mdogo anaanguka ndani ya maji chini, mpaka anaamuka anatetemeka, mpaka akaenda kwa majirani akaenda kuomba nguo.
Nyuma yangu kuna boardwalk ambayo ilikuwa imeanzishwa financial year 2021-2022, iliwekewa bajeti, na tulipoingia baada ya uchaguzi, kama kiongozi niliintervene kutaka kujua ilianzia wapi na itaisha vipi. Lakini kama tunavyojua transition huwa nayo iko na shida nyingi. Baada ya governor kupata maofisa wake, mawaziri na machief officers, then kuliletwa supplementary budget.